Bongo Trendy TV.
Management ama manager wa wasanii ambao umebahatika katika chini ya A-list ya wasanii, mtu kama Alikiba, naamini kuna pressure fulani lazima uwe nayo. Fanya kazi na Alikiba, hata wasanii wake imekaaje pressure? Ana mashabiki, sometimes wasanii wanazingua, inakuwaje kwako wewe?
Pressure ni kubwa, pressure ni kubwa sana, lakini unajua namna ya kuihandle. Yeah. Pressure ni kubwa, ni kujipanga tu, kwa sababu hata angekuwa msanii mdogo pressure ni kubwa. Yaani pressure ipo tu.
Kwenye management ya Alikiba ni management ambayo inapokea comment nyingi sana, namna ya utoaji ngoma wa Alikiba, namna ya utoaji ngoma wa msanii kama Alikiba pamoja na wasanii wake, kama management mnaridhishwa nazo na mnaamini kwamba huo ndio ushindani ambao nyinyi mmeenda kushindana nao kwamba uko hivyo?
Hilo swali kiukweli
Upo katika management ya Kings Music.
yeah, niko kwenye management ya Kings Music, lakini inaniwia vigumu kidogo kujibu maswali ya Alikiba kwa sababu mimi sio msemaji wake. Yeah.
Alikiba na msemaji
Ana meneja wake ambaye anaruhusiwa kuongelea vitu vyake. Yeah.
sema Alikiba yuko ana attitude nyingi sana, inapelekea mpaka baadhi ya management yake ama watu wake karibu wanaogopa kumzungumzia kwa sababu ni mtu ambaye mkali kweli kweli, anaweza akakukataa mbele ya interview kwamba Rehema mimi simfahamu.
Hapana. Sidhani hayuko hivyo kwa upande wangu mimi kwa sababu Alikiba wangu ni mshikaji. Unapofika kwenye wakati wa urafiki ni rafiki yangu, kwenye familia ni kaka yangu, kwenye mambo mengine kwa ni mtani wangu pia, lakini kwenye kazi ni bosi wangu. Anaendana na wakati ambao tunakuwa nao. Kama tuko kikazi basi atasimama kama bosi. Ikiwa kwenye mambo mengine anasimama kwenye hayo mambo mengine. Kwa hiyo hayo mambo ya attitude ya nini, kila mtu jinsi alivyo na kila mtu anapompokea mtu, anapomchukulia mtu. Mimi kwangu naona ni wa kawaida tu.
Sema ni kweli ni mtu ambaye mwenye attitude fulani hivi, akikukataa amekukataa.
Hapana, sio kwamba ana attitude. Ali sio mnafiki. Umeelewa? Sio mnafiki, hawezi kuficha hisia zake. Na sio kwamba eti akikukataa amekukataa, hapana. Kwa nini akukatae? Lazima kuwe kuna sababu. Yeah. Sababu ni rafiki wa kila mtu. Ukiona uendani naye basi lazima kuna vitu wewe ndio umeanza kumfanyia na yeye amevijua sio sawa kwake.
Sawa. Watoto wamekuwa kimziki wakaamua kwenda kujitegemea and then nowadays wameamua kurudi. Rehema mwalea wale katika mikono yako kabisa, Chidi na Kidi, na wakati fulani mlikuwa mnapigania kweli wa Tanzania tuweze kuwasikiliza. Sasa hivi hawana management. Ulifanya mawasiliano labda na Kili na Chidi, pengine Alikiba anasema nini kuhusu Kili na Chidi?
Mawasiliano mimi huwa nawasiliana nao siku zote, yani toka kwa Kings na baada ya kutoka Kings, sasa hatukuwahi kukata mawasiliano, huwa tunawasiliana siku zote. Lakini kama ilivyokuwa walivyotoka Kings kuondoka kwenda kufanya maisha yao mengine, kwa hata aliyoendelea huko kwenye maisha yao mengine, kwa sababu walivyotoka hatukuzungumzia chochote, kwa hata aliyoendelea huko kwenye maisha yao mengine pia sijazungumza nao chochote kwa kweli kabisa. Kwa hata kwa Ali pia sijaongea naye chochote.
Hajawahi kusema chochote kuhusu wadogo zake, pengine kutamani kuwaona wamerudi nyumbani. Wanasema Ali mwepesi na kusamehe, japokuwa sijawahi kuishi naye karibu. Vipi labda kama management ya zamani mnaweza kuwasamehe kama kule walipokuwa hawakuwa sehemu sahihi, ndio maana yamewashindwa?
Wakirudi pale ni nyumbani, naamini hivyo. Naamini hivyo, Ali ni mzazi, kwa wale ni wadogo zake, lakini pia amewalea kama baba. Pale ni nyumbani, hawakufukuzwa, waliondoka wenyewe, waliamua kwenda kutafuta maisha. Ni sawa na mtoto anavyoamua kutoka nyumbani kwenda kutafuta maisha sehemu nyingine. Kwa hata akiona huko sehemu nyingine maisha yamemshinda, anahitaji nafuu kidogo, arudi nyumbani atulize kichwa, huku akijipanga kuendelea kuona anafanya nini. Kwa hiyo hata kwa wao pia sidhani kama itakuwa ngumu.
Lakini kiukweli kabisa hatujawahi kukaa kuzungumzia kama management au kwamba familia sio ikitokea wanarudi itakuwaje, hatujazungumzia hilo.
Nzuri sana. Industry ya kumanage wasanii ina vitu vingi sana na ushindani umekuwa mkubwa sana. Watu ambao wanaonyesha kwamba ni washindani wenu pengine wanaumiza vichwa, mtu kama Diamond akifanya vitu fulani, namna ya kutambulisha wasanii na namna ambavyo nyinyi mnatambulisha wasanii imeonekana kama ni tofauti, kwamba wale wanaweka budget, nyinyi hamweki budget. You see, hizo ni comment ambazo ni imani unakutana nazo. Leo bwana amemtambulisha Vanilla, lakini why hamjamfanyia parting, why promotion ya Vanilla imekuwa ndogo, you understand? Inawakata moto pengine kushindanishwa na baadhi ya watu na utambulishaji wenu wa wasanii wenu. Maana Alikiba aliulizwa hilo swali akasema kwamba yeye atambulisha wasanii kwa namna ya kufanyia part, lakini kidunia nowadays tunahitaji tuweke pesa ili msanii tuweze kumsikia kwa muda mrefu sana. Ninyi utambulishaji wenu mbona unakuwa kama ile just Lema leo anatoa EP fresh tu atasikiliza watu. Pengine kwenye ushindani imekaaje kwenu?
Kama ulivyosema, hii ni biashara, biashara ina ushindani. Kwa hiyo hatuwezi kusema kwamba hatuko kwenye ushindani, hapana. Lakini kila mtu ana namna ya kufanya biashara yake. Kila mtu ana namna vile ameamua kutengeneza biashara yake na kupromote biashara yake. Sisi kwa hicho kinachofanyika tunakuwa ni sawa na kinatutosha kabisa.
Pengine kuna kitu gani ambacho unajifunza ukimwangalia Babu Tale, Salamu, Mkubwa Fella kwenye management, kwa sababu hao ndo wakongwe katika masuala ya management. Tuna imani Mkubwa Fella ndo manager wa kwanza Tanzania. Katokea South Africa kaja Bongo akawa manager mkubwa na TMK I mean. Kuna kitu chochote ambacho kinakuinspire katika ufanyaji kazi kwa Babu Tale, Salamu na Mkubwa Fella kama mwanamke mpambanaji, malkia wa nguvu kabisa wa miaka yote?
Uzuri ukiwazungumzia Babu Tale na Mkubwa Fella, au mimi ni walezi wangu kabisa, wamenilea kwenye game, kwenye industry toka naingia 2008 mpaka sasa hivi. Walezi wangu ni wao, yani vitu vingi kwa ushauri na nini. Kwa hiyo Tale na Fella ni walezi wangu. Kwa hiyo nikizungumzia wazazi wangu, unaona hata watoto role model wao wanakuaga wazazi. Kwa hiyo wao ndio watu ambao mimi nawatizama.
Kimataifa Salamu ni mkubwa sana na ana connection. How about Salamu? Na kuna kipindi fulani mnaaminika kwamba Salamu alimzimia mziki bwana Alikiba kule Nairobi, Mombasa I mean. Mimi na imani wewe na Salamu hamna shida. Pengine kuna vitu vyote ambavyo vinakuinspire kutoka kwa Salamu ukimwangalia namna ambavyo ana handle games.
Sidhani kama nakuzungumzia kwa Salamu kusema ule ukweli.
Salamu akuinspire kwa chochote kile kitu labda.
Namtizama anafanya vizuri, lakini kwa unaona nimekutajia Tale na Fella kwa sababu ni watu ambao nina mazoea nao na nini. Salamu sio mtu ambaye nina mazoea naye. Kwa hiyo siwezi kusema kama nianze kumzungumzia atakuwa uongo pia na.
Hata kujifunza kitu kwa Salamu bwana, okay sawa, Salamu anaenda hivi na Diamond anafanya hivi anafanya hivi anafanya hivi, au Salamu alienda hivi na hivi na Harmonize, kukopi wewe labda tuseme okay sawa, mimi ni mtu wa Kichuga na nini, yule ni tunasema ni ma legend kwenye management ya wasanii. Ni imani mimi nikikuona wewe Rehema, kuna kitu najifunza. Hata nikikuangalia tu kwa mbali, nikimwangalia Salini, nikimwangalia Mo Savage kuna namna fulani itakuwa tu masuala ya mahusiano, anapenda kumchimbua mtu na nini, kujua reasons za maisha yake. Hata kitu kimoja ambacho najifunza juu kwa juu kutoka kwa Salamu.
Mimi najifunza kutoka kwa mtu yoyote. Umeelewa? Mimi najifunza kutoka kwa kila mtu, sio Salamu tu, yani sio mkubwa tu, hata mdogo. Mimi hata meneja ambaye anaanza leo najifunza kitu kutoka kwake. Kwa hiyo siwezi kusema kwamba sijifunzi chochote kutoka kwa Salamu, hapana. Najifunza vitu kwa sababu najifunza kutoka kwa kila mtu.
Sasa hivi naona mko karibu na Lukamba bwana, na wakati fulani Lukamba katoka Diamond, hata ushikaji naye mlikuwa hamna. Imekuwaje kwaje kwamba mtu akitoka sehemu fulani ambapo inaaminika mna uadui mnaweza mkamfanya kuwa rafiki?
Hapana, sisi sio marafiki na Lukamba. Lukamba ilitokea tu kwa sababu Lukamba ana kampuni anafanya, wanapiga picha, na mimi nilikuwa nahitaji kupiga picha na msanii wangu, basi tukaenda kwenye kampuni yake tukapiga picha. Hivyo tulifanya naye tu kazi. Kwa sababu ilitokea nafasi ya kufanya naye kazi. Kwa hiyo ibidi tufanye naye kazi. Na kama ninavyokuambia mimi natizama kila mtu, najifunza kutoka kwa kila mtu, na pia nafanya kazi na kila mtu mimi. Ikitokea fursa ya kufanya kazi, mimi nafanya kazi na kila mtu.
Na haya mawili. Umesema ikitokea fursa kwa wote tutafanya kazi. Konde Gang harmonize amekuwekea pesa ndefu au rayvanny ufanye naye kazi utoke kwa Alikiba. Are you ready?
Kwa nini
Unamwacha Alikiba unaenda kupata kibunda kilipo, labda Konde kakuwekea kibunda, Diamond kakuwekea kibunda pale, Rayvanny kakuwekea kibunda, unamwacha Alikiba. Utu na utulivu na uacha.
Kwa nini umeweka hela? Yaani kwa nini umeweka pesa ndefu?
Tunahasa kwa ajili ya kupata pesa, we work kwa ajili ya kupata pesa. Sidhani kama Rema na work kwa Alikiba kwa sababu ya kupata fame au kuwa karibu tu na Alikiba.
Aise, sijawahi kulifikiria hilo swala. Kusema ule ukweli. Wala sijawahi kufikiria.
Pesa hizo kutoka kwa Alikiba. Hata watu wa hiki tumeona Feitoto anaondoka Yanga kwa sababu ya hela. Wewe vipi tukikuwekea pesa?
Hapana.
Unaondoka kwa Alikiba kwa sababu ya pesa.
Pia kwa sababu siko kwa Alikiba kwa sababu ya pesa pia. Mimi nimeanza kufanya kazi na Ali siku nyingi sana, sio kwa sababu ya kwamba nilikuwa naenda kuangalia. Mimi unajua ninachokifanya nakipenda, eh? Nakifanya na nachokifanya nakipenda, na ndio maana unaona nafanya kazi ya sanaa. Kama unanifuatilia vizuri, mimi nimeshafanya kazi na wasanii wengi sana. Yeah, nimefanya kazi na wasanii wengi. Napenda pia kusaidia wasanii sana wachanga. Kwa hiyo huwa tunabebana, ikifika sehemu fulani ninapoona hapa sasa hivi anahitaji kuendelea na mtu mwingine, basi naacha wanaendelea na watu wengine. Kwa hiyo sio kwa sababu ya kwamba eti akitokea su Harmonize, ikitokea su nani umeniambia? Kwamba kwa sababu ya pesa nitatoka. Ikitokea kama wanahitaji kufanya kazi na naona na nafasi yangu inaniruhusu kufanya nao kazi kwa wakati huo nitafanya. Yeah.
Tumalize na hii unapitia moment gani ngumu sana kwenye mahusiano yako katika career yako ya hii ya management? Na imani kuna time unaingia katika mgogoro na baby, eh? Kwamba kama sasa hivi upo kwenye kazi huko kwenye uzinduzi, mzee labda amelala uko stress na nini, inakuwaje? Yaani ni mtiti inaonekana. Mimi mwenyewe nisingeweza, unajua. Yeye ana moyo gani? Au inakuwaga vipi yani?
Hello. Mimi niko single.
Ah, kumbe uko single. Kwa hiyo kazi inakupelekea mara kwa mara pengine mtu ashindwe kwenda katika mahusiano kwa sababu anaamini kwamba changamoto bana, unajua tena magumu, moyo umeumbwa kuvumilia, sio chuma.
Hapana. Kabla hajawa kwenye mahusiano na mimi akaingia kabisa deep, inabidi ajue mimi nafanya nini. Umeelewa? Kwa sababu kusema kweli, kama mtu haelewi hawezi kuvumilia. Sasa mimi nafanya promotion. Siku hizi unajua watu wanaangalia status. Unaweza katokea tu mtu akaanza kusema status zako kutwa kucha unaweka tu nanili, mara mwaka Kaituga, mwaka Abdukiba, Suma, mwaka nani, mwaka nani, mwaka nani. Kwa lazima anielewe kwanza mimi kitu ninachokifanya, umekubaliana na hichi ninachokifanya ndo tunaingia kwenye mahusiano. Umeelewa? Kwa hiyo sidhani kama nitakuwa na mtu ambaye hajanielewa.
Inabidi tufanye dua ili jini la kuwa single dada manager limuondoke bana. Rema, cha mwisho kuambia watu wote ambao wanatamani kuwa kama wewe, lakini pia wanatamani kufanya kazi na wewe, wengine wanakesha naomba wanatamani kumwona Rema labda akifanya kazi na msanii mwingine mkubwa kama Zuchu, wafike mbali na nini. Wewe unajua bwana wake kusapotiana, eh. Amu anaongoza Mama Samia na upiga mwingi sana na baya.
Wasiogope kuingia.
Bongo Trendy TV.